Katika ile dhana ya kumwezesha mwanamke na kuweza kumpa nafasi kufanya kazi, kwa kweli tunaweza kuiona. Na ndani pia ya idara yenyewe, mimi nina wakurugenzi wa halmashauri wako wawili ambao wametoka ndani ya idara yangu na wanasaidia serikali katika kufanya kazi katika maeneo mengine. Lakini pia ni mimi mwenyewe katika idara ya uhamiaji nina maafisa ambao ni wa uhamiaji wanawake katika mikoa na mikoa kama minne ambao wako wanafanya kazi hizo, lakini pia kuna wilaya nyingi sana ambazo wanawake wa uhamiaji wamechukua nafasi hizo na sehemu nyingine mbalimbali. Lazima niseme kwamba sio kazi rahisi, lakini wanawake bado tunaweza. Kikubwa ni ushirikiano na timu yako unayofanya nayo kazi, kwamba mkitaka kufanya jambo fulani mnajadili, mnakubaliana na mnasimamia mikakati ya kuweza kufanikisha kazi hiyo ifanyike kwa ubora zaidi. Lakini pia kama chombo pia cha ulinzi na usalama, uhamiaji haiwezi ikafanya kazi peke yake, lazima ishirikiane na vyombo vya ulinzi vingine. Kwa hiyo nikiwa naongoza chombo hiki pamoja na timu yangu, tunashirikiana vizuri na vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na pale tunapowajibika kufanya jambo fulani tunafanya kazi kama timu. Mwanamke ukiwa una cheo kikubwa, sio kwamba hata nyumbani pia utakuwa wewe una cheo chako kikubwa. Ikifika swala la familia, basi familia pia itapewa nafasi yake, baba atapewa nafasi yake na mama atakuwa na nafasi yake. Katika kazi yoyote unayopewa, usiangalie jinsia yako. Mimi niwaombe wanawake wote wa Tanzania wamwangalie Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anafanya kazi na anavyopeperusha bendera vyema. Kwa hiyo nilikuwa naomba wanawake wote nchini tusipate hofu kwamba tayari tunaye role model ambaye anafanya kazi zake kwa ustadi na umahiri mkubwa sana. Niombe sana pia kwa wanawake wenzangu viongozi, ambapo tumepewa nafasi na tumeaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tufanye kazi kwa weledi na kujituma ili tuweze kutoa matokeo.